Tuelekee kaunti jirani ya Nandi nambari 29 ambapo familia moja katika mtaa wa Showground huko Kapsabet imeomba serikali kujitokeza kuwasaidia kusafirisha mwili wa mwana wao wa miaka 41 aliyeaga dunia katika njia tatanishi nchini Saudi Arabia. Mwanamke huyo Vailet Khayesi alisafiri kwenda Saudia kutafuta ajira miaka 13 iliyopita.
Katika mtaa wa Showground ulioko viungani mwa mji wa Kapsabet kaunti ya Nandi, tunampata Mama Mary Minayo akiwa mwingi wa mawazo. Mawazo hayo akisababishwa na kifo cha bintiye Violet Khayesi ambaye alikutana na mauti nchini Saudi Arabia katika hali ambayo haieleweki.
Vile walikosana na tajiri akaenda nje. Sasa amekufa akiwa nje. Hatujui nini ilimuua. Kuna mwenye alisema aliuawa, mwingine akapiga akasema alikuwa kwa nyumba amejilokia ndani. Sasa tujajua ukweli ni nini. Nilipigiwa tu simu na mtu kutoka Danger.
Kulingana na mamake Mary, mara ya mwisho kuwasiliana na bintiye ni Julai mwaka jana.
Tulikuwa tunaongea tu vizuri mwanzo mwanzo, lakini alifika mahali karibu miaka tuseme 3. Ulikuwa ukipiga simu mpati, au watoto wa dada yake wakituma message na nini, anarudisha tu message.
Familia imeelezea kuwa ni maskini na haina uwezo wa kutoa mwili Saudia kwa mazishi.
Gharama walisema ni 700,000 ndio mwili ifike.
Tumekuwa tukijaribu namna ya kupata hizi fedha, lakini imekuwa ngumu. Kile kidogo tu ambacho majirani wanakuja wakichanga kinatumika kwa chai ambayo waombolezaji wengine wanakuja wakitumia.
Tunaomba serikali yetu tukufu ikiwemo Dr. William Ruto, magovernors, ma MPs, MCS, women rep, msaada wenyu utakuwa wa maana sana ili msichana atoke Saudia tumuzike mahali hapa.
Sisi Waluhya kimila yetu hatushiki mtu nje. Tunataka hata kama amekufia Amerika ama wapi, tunataka kuleta tushike nyumbani.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.